Eneo la defensive la our Bravos ili washinde kucheza mpira ambao wao wameuzoea, relaxation football term tunasema hivyo, unaelewa vizuri? Ndio ilikuwa kazi yake, na ndio maana unaona alikuwa akirudi deep, akirudi chini kwa namba 10, mwalimu Fadlu anamkumbusha, wewe ile sio eneo lako, rudi mbele, wewe kazi yako ni pale mbele kwenye one side ya uwanja pale kwenye cycle of arc, kaa pale mbele wasumbue defensive ili wapate pressure na hatimaye wafanye makosa ya kujirudia, na hatimaye hayo makosa tuyatumie sisi kupata ushindi. Ndio maana ilikuwa ni kazi ya Steven Desse Mukwala, though hajafunga. Unaona vizuri? Kazi yake leo ilikuwa ndio hiyo high pressing, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, ana uwezo mzuri wa kudribble, ana uwezo mzuri wa kutengeneza mashambulizi, ni mrefu, lakini pia body fitness yake ni ya hali ya juu sana. Unaelewa vizuri? Ndio maana mwalimu akaamini kukaa kwenye eneo la mbele na amecheza almost dakika 70 kama sikosei.
Dr. Mohamed, kitu gani ambacho leo hii umekiona ndani ya dakika 90 na mabadiliko kadri ambavyo Simba inavyozidi kubadilika kila inapoitwa leo?
Simba ni timu ya ushindani, is a winning club, is a winning team ambayo tayari tumeshajijenga kimataifa kwamba sisi ni timu ya kushinda. Tunapokuwa Benjamin Mkapa, hesabu ya michezo mitatu, mchezo wa kwanza tumeshapiga big yes, maana yake tumemaliza, si ndio? Mchezo wa kwanza tufanyaje? Tumefanikiwa. Bado michezo hii miwili, maana yake tunaweza kushinda michezo yote miwili tukawa na alama 9. Tunachokiangalia sisi ni alama za away, tutapata draw moja au kushinda mechi moja ili ituwezeshe kuqualify moja kwa moja kwenda kwenye hatua inayofuata robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo ukiangalia tulivyocheza ni uendelezo wa kuwa timu bora. Mpaka sasa hivi, ladies and gentlemen, sisi tunaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa alama 28, magoli 22. Uongo kweli? Tunaongoza kundi letu la kombe la shirikisho, uongo kweli? Sasa hiyo sio timu bora. Tuna Jean Charles Ahoua, goli lake la kwanza michuano ya kwenye hatua ya group stage. Jean Charles Ahoua anafunga goli leo la penalty. What a player. Ni mchezaji mzuri ambaye kimsingi leo hakuwa kwenye fomu yake, na kama leo angekuwa kwenye fomu yake Jean Charles Ahoua, leo hawa walikuwa wanaondoka na kisima cha magoli, maana yake na kapu la magoli 5 mpaka 6. Ukiangalia nafasi ambazo Jean Charles Ahoua ametengeneza nafasi 3 na amepoteza nafasi 2 za wazi ambazo kimsingi angezifunga leo. Tulikuwa tunaondoka na hadithi nyingine hapa.
Dr. Mo, wachambuzi wametoka wazi na kusema mmecheza kitoto sana leo,
Hao ni wachambuzi wa mchongo. Hao ni wachambuzi wa mchongo. Kama wanaona ni rahisi waingie wao wacheze. Timu iliyocheza hovyo ni timu ya Yanga jana. Nyie waandishi hamtaki kuongea. Timu yenu ya waandishi wa habari imecheza jana hovyo na ikafungwa. Hakuna mwandishi, hakuna mchambuzi wa mchongo hata mmoja amesema wamecheza fyongo. Ile timu yenu ya waandishi wa habari Yanga imefungwa jana gongo 2, bao 2 imefungwa hapo. Tena za tobo imezahirishwa hapa vibaya mno. Baka mnasema ni beki bora, amelambishwa nyasi za Mkapa pale na mtoto mdogo wa miaka 18 hajabalee hata kubalee. Mtoto ambaye hata kuoa hajaoa, kamlambisha nyasi hapa. Kamgeuza kama chapati za wamalisha pale Manzese. Kageuzwa tobo kamba. Hamkuona jana? Kwa nini hamsemi kwamba hiyo ndio timu imecheza hovyo? Hiyo ndio timu imecheza hovyo na imezalisha nchi. Fikiria nchi watu milioni 61 tunazalishwa na Yanga. Mimi ningekuwa mamlaka, Yanga wote rais wao wote tia ndani wiki nzima wakae ndani kwa sababu wamezalisha nchi. Unasema bwana sisi tumeshinda hapa, tumetetea bendera ya nchi, tumeshinda alama 3 hapa, unasema tumecheza hovyo. Mchambuzi gani huyo ambaye hajui mpira? Usiniambie Hans Rafael. Hans Rafael sio mchambuzi.
lakini Dr. Mo
Yule sio mchambuzi, ni mshabiki wa Yanga ambaye hajui mpira Hans Rafael. Unaona vizuri? Kwa hiyo usiweke na watu kuna level ya uchambuzi unawakosea wachambuzi. Unaona vizuri? Mchambuzi akisema Simba amecheza hovyo, huyo hajui mpira. Mbona jana hajasema Yanga amecheza jana hovyo? Yanga sio Simba. Sisi tumecheza vizuri ndio watu wamepata ushindi wa bao 1 na alama 3. Na anabisha kama tunacheza vizuri. Tumeshinda. Iliyocheza vizuri timu gani ambayo imefungwa jana? Imezalisha bendera ya taifa. Timu gani hiyo? Semeni hapo. Semeni timu gani imecheza vizuri zaidi ya sisi kuanzia jana leo, timu gani? Sisi hapo umeona pasi inapigwa. Kipindi cha kwanza ball possession. Pasi 312, accurate pass. Accurate pass, pasi 312 ambazo timu nzima jana Yanga pasi zao zote accurate pass, pasi 170. Yaani Simba leo imepiga pasi 312 sawa na mara mbili ya Coast Yanga hata jana. Unasemaje vibaya? Ball possession ya kipindi cha kwanza asilimia 65 kwa 35. Ball possession hiyo. Chance creation nafasi 3, nafasi 4, goli 1, shot on target 3. Unasema vibaya. Sisi ndio timu bora na golikipa bora mmemwona hapo. Huyu ndio golikipa wa mashindano bora ya CAF, anaitwa Musa Pimpin Kamara. Huyu ndio golikipa wa CAF na tuzo yake tunamwambia Motsepe aiandae mapema kabisa, aichore na jina.
mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia.
Ni kweli.
Inaonyesha kwamba hamna safu hatari katika eneo la ushambuliaji.
It is happening. Wakati mwingine inatokea pressure ni kubwa, Watu wanahitaji matokeo. Dr. Mo yuko jukwani, wachezaji wananiona. Wanajua tusipopata matokeo itakuwa shida. Pressure inakuwa ni kubwa, induced pressure. Mchezaji anaweza kawa kwenye position nzuri ya kufunga, akashindwa kufunga kwa sababu ya pressure ambayo anayo. Unaelewa? Ukiangalia kwa mfano Steven Desse Mukwala, nafasi mbili ambazo amepata za wazi, ameshindwa kuzitumia vizuri. Si kwa sababu hajui, ni kwa sababu tu ya pressure ambayo ya mchezo. Mchezo ni mkubwa, kila mmoja anataka kushinda. Tunahitaji tushinde, tuende hatua inayofuata. Alafu unapata nafasi kama zile za dhahabu. Unajikuta kama hauna good concentration ya hali ya juu, maana yake unaweza ukapoteza nafasi. Unaweza. Ndio maana unaona Clement Walid Mzize NIA Principal Moyo Dube striker milioni 700 jana umeona. Kila akishika mpira adondoka chini. Hamkumuona?
Lakini Mukwala naye vile vile
Hamkumuona? Leo alikuwa bora Mkwara, isipokuwa nafasi mbili tu za wazi ameshindwa kufunga. Ila sio kudondoka.
mpaka,
Amefanya high pressing, counter attack to press, dribbling rate yake ilikuwa juu, chance creation, kuwazuia mabeki, kuwasumbua, was very fantastic, isipokuwa sifa moja tu hakuweza kufunga leo hiyo. Lakini jana Principal Manuel Dube alikuwa kila akishika mpira anadondoka chini, jukwaa majukwaa yote yale alipuka. Oh! Kwa hiyo la kocha tu huyo. Yaani striker wa milioni 700 utafikiri striker adondokapo, hata adondokapo na faida.
lakini hata leo Mukwala tunaona baadhi ya mashabiki walitaka atoke ili aingie Ateba.
Ni kwa sababu tayari alikuwa ishachoka dakika 65 kuelekea 70, ndio maana mwalimu alimuona akaamua kumtoa, akamuingiza striker la mtumba Lionel Christian Messi. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba, ukaona akaingia namna ambavyo alisumbua kwa zile nafasi kwa ule muda ambao amecheza. Kimsingi tushukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah, tumepata alama tatu na goli moja la dhahabu, alama ambazo zitatusaidia sisi kutupeleka hatua inayofuata robo finali, kwa sababu sisi kituo kinachofuata ni Tunisia dhidi ya Constantine. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Tunataka tukapate draw kule au tushinde ikiwezekana, ili hapa Benjamin Mkapa mechi mbili zilizobakia tuzishinde mechi zote, tupate alama 12 au 13, hao tutakwenda robo finali. Ila hawa ngogo wa kijani Yanga na wapia leo, haki ya Mungu. Hii video tunzeni, Yanga hatoboe group stage. Yanga hatoboe group stage. Yanga hii mchekea inayocheza ovyo. Usimuona jana pamoja na refari kuwabeba, lakini wapigwa goli mbili.
Hata mwaka jana CR Belouizdad alimfunga ugenini, alifika robo finali.
Kule yuge kaka, hivi hapa ni wapi hapa?
Taifa.
Sasa unazungumzia Belouizdad kaka, mimi nazungumzia taifa. Kaka vipi? Hapa tuko taifa kaka.
Dr. Mohamed,
Unazungumzia ugenini tena, hapa taifa.
tuzungumzie ubora wa Pin-Pin Camara.
Yes, golikipa bora mashindano haya ndio yeye. Na mimi nampigia simu rais wa CAF sasa hivi Dr. Patrick Motsepe, namwambia kuanzia sasa hivi golikipa, tuzo bora golikipa aiandike jina kabisa ni ya Musa Pinpin Camara. Na ikitokea hajampa tuzo Musa Pinpin Camara kama golikipa bora, tutaandamana atolewe kwenye rais. Hiyo ya kwanza. Ligi kuu ndio most clean sheet goalkeeper. Uongo? Ligi kuu ndio most clean sheet goalkeeper. Ukija hapa CAF Champions League ana clean sheet yake ya kwanza umeona. Na ndio kwa man of the match today. What a goalkeeper. Huyo ndio Musa Pinpin Camara. Ana miaka 12, hata meno hajaota. Hata kubarehe bado. Musa Pinpin Camara. Tuna
Mlianzisha kauli ya ubaya ubwela na hiki ndicho ambacho mnaendelea kukifanya.
kabisa.
Mmedhamiria kitu gani haswa msimu huu?
Msimu huu tumedhamiria vikombe vyote ambavyo tunashiriki, hata kombe la Nyau sisi tunachukua. Hata likiwa kombe, hata leo Yanga akianza kombe lao, Yanga Cup tunachukua. Umeelewa vizuri? Yes, yani kombe yote ambayo tunataka tunashiriki msimu huu. Kombe la shirikisho barani Afrika, ligi kuu tunaongoza kwa alama 28 goli 22, ndio timu pekee na magoli mengi mpaka dakika hii. Hakuna timu kama sisi. Unaona vizuri? Shirikisho la CRB Federation Cup, kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano, yote tunachukua mwaka huu.
Mnaona mnaweza kuchukua mbele ya
Kabisa kwa kikosi hiki Yanga mchega.
kina Dube?
Wazee vikongwe.